Kibendera juu. Alafu jinsi alivyonyosha alikuwa faster sana, maana yake alikuwa na uhakika anachokifanya. Kwa hiyo haraka haraka nikaanza kufikiria. Nilikuwa nafikiria tu ni vitu vitatu tu ambavyo vingekuwa vinaonesha kwamba ili sio goli kwake yeye, yani kwa tafsiri yake. Tena ni viwili sio vitatu, sababu hakuna offside pale kwenye kona kama ile.
Yeah.
Kwa ni vitu viwili tu. Moja ni mpira alivyoupiga Chama umekevu kwa nje umeingia ndani. Mbili, labda sehemu alipouweka pale kwenye kile kikevu cha pale kwenye kile kibendera, labda mpira umetoka nje ya ile kevu.
Yeah.
Hivyo ndo vitu viwili ambavyo labda line 2 anaweza akanielezea akasema yeye ameona. Nao kwa jinsi nilivyoangalia hii, ule mpira Chama alivyoupiga hujatoka nje, uko ndani.
Yeah.
Na nikiangalia pale kwenye mpira ulipowekwa kidogo ule mpira umetoka nje ya kevu. Na yeye sasa anatafsiri vipi kwamba aliona ule mpira umetoka kwenye nje ya kevu, kwamba angeweza kumrudisha Chama kumwambia weka pale mpira sehemu sahihi ndani ya ile kevu. Kwa ni kitu gani ambacho yeye alikiona, kwa sababu kama alisema mpira kwenda kule hewani, ule mpira umeenda sehemu sahihi, yani au kutoka nje wala nini. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naliona ni goli ambalo ni sahihi.
Yeah.
Labda aje na tafsiri nyingine sasa, aseme kwamba bwana, huu mpira ulitoka kwenye kile kikevu kidogo kile pale kwenye kile kibendera. Kama mtu sasa hivi ataangalia vizuri, unaona mpira slightly kama umetoka kidogo. Kwa hiyo sijui kama yeye ameangalia pale ama vipi. Kwa sababu hata kutoka kwenye kidogo
Lakini kama umetoka pale si yes, ndio.
angeweza kumrudisha, angemrudisha. Kwa nini sasa alimwacha apige?
Sasa kwa nini umeruhusu mpaka amepiga?
Manake kama umeruhusu ulikuwa umeridhika kwamba mpira uko sehemu sahihi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa ndo anapokuwa amejifunga mwenyewe. Kwa sababu kama ungekuwa umetoka nje ya ile D ndogo, manake angekaa mbele ule mpira angemrudisha kwamba bwana rudisha hapa ndani.
Ndio.
Kwa kama alimruhusu apige, manake ameridhika ule mpira ulikuwa sehemu sahihi kwa kupigia.
Yeah.
Kwa explanation peke yake ni yeye hadi atuambie kwamba ule mpira ulitoka kwa nje ukaingia ndani, lakini kwa macho yangu mimi naona ule mpira ulikuwa sehemu sahihi.
Tuna goli sahihi, hata mimi ni goli. Tunaweza kutumia kauli ya mapungufu ya kibinadamu, maanake ni kauli ambayo inatumika sana hii.
Inawezekana, na unajua ule mpira jinsi ambavyo Chama aliupiga ni kama ulitaka kukatika hivi, kama ulitaka kwenda nje, lakini haukuweza kupita ile mstari wa nje kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwangu mimi hata ninavyoona sio kwamba ule mpira Chama aliusogeza mbele ameutoa labda kwenye ule mstari wa kona.
Ndiyo.
Ya kitu ambacho alikiona yule linesman ni kwamba aliona labda mpira umetoka nje na ule mpira haukutoka nje.
Basi sawa, ni changamoto hizo na ni moja kati ya tukio ambalo limejitokeza katika mchezo huo, na bila shaka pia hata video ambayo inatembea katika namna moja ama nyingine. Ndio vile tena tusikie hapa mashabiki wa wadau wetu, wasikilizaji wetu wanatuambia nini, lakini tumsikilize hapa Kisugu. Huyu ni shabiki maarufu kwelikweli wa wekundu wa Msimbazi, yeye anasemaje?
Kikubwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata pointi 9 katika kanda ya Ziwa na kuweza kukaa juu ya kilele katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kimsingi tuna furaha sana wana Simba, tunasema alhamdulillah kwa matokeo ambayo tuliyapata kwa kweli.
Na hivi sasa mshaanza kutamba, mnataka makoti, manake baridi ishaanza, mbona bado mapema sana?
Kikubwa tuwe kusema kwamba siku zote hata maumbile ya mguu kisigino hakiwezi kukaa mbele hata siku moja, kisigino kinakaa nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kisigino kijidanganya kitaka kukaa mbele, lakini ukimdhihirisha kisigino kinakaa sehemu gani? Kwa hiyo kimerudi nyuma, wenyewe tunaendelea kufanya mambo yetu.
Kisigino ni kisigino, unamaanisha nini hicho kisigino?
Nilichosema bwana Mkai, kisigino kazi yake siku zote kukaa nyuma, kisigino hakiwezi kukaa mbele hata siku moja. Kwa hiyo wenyewe kisigino nafikiri wamenielewa nilichozungumza, na hivi sasa kisigino kimerudi nyuma, wenyewe wa mbele tumekaa. Kimsingi kwamba tunakwenda kuchukua kombe letu kwa mara 4, na kimsingi kwamba umoja uliokuwepo, nguvu uliokuwepo, support uliokuwepo, tunataka kuhakikisha kwamba kauli ya msemaji wetu Bugatti Bwana Haji Manara inatimia. Tunachukua back to back mara 10, kwa sababu nia na madhumuni ipo, uwezo upo, nguvu zipo, hakuna namna ya kuweza kuzuia kwamba hilo ambalo lisitimie tunalolitaka wana Simba.
Lakini kesho mwananchi anacheza na Azam, akishinda anakaa kileleni.
Sisi hatutaki kuangalia wao wanafanya nini. Kimsingi tunatakiwa kuangalia sisi tunafanya nini. Mimi nasema kwamba wameshinda na Azam, hawakushinda na Azam, lakini pale pale kisigino kitaendelea kukaa nyuma.
Kisigino kitaendelea kukaa nyuma. Kisigino ni kina nani hao, ama kisigino ni nini hicho? Wenyewe mashabiki wanajuana tambo hizo wakitambiana tu. Msikilize ambaye anatusikiliza hivi sasa. Halo, habari yako? Halo. Halo, katika line, habari?
Habari ni njema kabisa za jioni.
Safi. Naam, safi. Mimi ni Pomkai Mkalo wa Dimba, nipo naye George Ambangile hapa na Nasir Alfani. Umepoa sana. Zungumza nani kutoka wapi?
Sio, naongea na Jordan Mavele kutoka pande za Gongo Mboto Moshi hapo, mshabiki wa Simba ndakindaki.
Simba kindakindaki, mbona umepoa hivyo?
Hapana, sijapoa bwana. Unajua ile goli ilikuwa goli halali kabisa, lakini unajua sijajua ni nini lazima ni ambacho alikiona.
Haya bwana, asante sana.
Haya, asante.
Ni mashabiki hao na wadau wetu ambao wanatusikiliza, wasikilizaji wetu. Simba huyo bana. Halo, habari yako? Haya, katika upande wa simu tuweke kwanza nukta, tuendelee na taarifa zetu za kimichezo, na bado tupo naye msikilizaji. Kesho pia ligi hiyo itaendelea kutimua vumbi.